Habari ya jioni mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, siku ya leo Rigathi Gachagua alikumbana na wakati mgumu kule Trans Nzoia County ambako alikuwa ameenda kwenye ziara zake za kisiasa, haswa pale ambapo alianza kuzungumzia kuhusiana na Raila na chama chake cha upinzani cha Azimio la Umoja. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuletea hizi habari moto kutoka kule Trans Nzoia siku ya leo, na kuomba uweze kuchukua sekunde zako mbili uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia vile vile na kuomba uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi, ama pia hizi ripoti ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Na mtazamaji, Rigathi Gachagua siku ya leo alikuwa kule Trans Nzoia County ambayo inaongozwa na George Natembeya. Na siku ya leo kama ambavyo nimekuonyesha kwenye hiyo video hapo awali, ni watu wachache sana ambao waliweza kuhudhuria ule mkutano wa Rigathi Gachagua kwa sababu Wakenya ni kama wamechoka. Kwanza kabisa kule ambako alikuwa ameenda ni upande wa upinzani. Kule chama cha Azimio ndicho ambacho kinatawala. Kwa hivyo Rigathi Gachagua alikumbana na wakati mgumu kwa sababu ni Wakenya wachache sana ambao waliweza kujitokeza kwenye ule mkutano ambao alikuwa ameenda kule Trans Nzoia County. Alafu tena siku ya leo Rigathi Gachagua amesema ya kwamba ati George Natembeya anafanya kazi ya bure kule kwenye chama cha upinzani cha Azimio la Umoja. Yaani anaona kabisa kabisa sasa chama ambacho kiliweza kumsimamisha George Natembeya kama gavana sasa hakina umuhimu. Sasa anataka kumuhimiza akuje upande wa serikali. Kuna kitu ambacho Gachagua ameanza kukionea mbali, na wasipojipanga mapema yeye pamoja na serikali yake na William Samoei Ruto, mambo yatakuwa magumu pale mwaka wa 2027, na wanaweza hata kuondolewa ama kutoshinda kwenye zile kura za uchaguzi wa urais za mwaka wa 2027. Na ndio manake unaona sasa Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto wameanza kampeni zao mapema sana kule Western ambako kuna Wakenya wengi kama vile Mount Kenya kule Rift Valley. Hizo ndio sehemu ambazo ziko na wapiga kura wengi sana hapa nchini Kenya. Na Rigathi Gachagua ameanza kuona mambo hayatakuwa mazuri, na ndio manake sasa ameanza kuwaomba viongozi ambao wako ndani ya Azimio kama vile George Natembeya watoke kule wajiunge na chama ambacho kiko kwa serikali ambacho ni UDA. Na mtazamaji, hajakumbana na wakati rahisi sana kwa sababu Wakenya waliweza kumpuuza na wengine hata kumpigia makelele wakati tu alianza kuzungumza kuhusiana na Raila Amolo Odinga pale kwenye ule mkutano wake siku ya leo. Na ninataka nikuwekee video yake huyu Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo kule Trans Nzoia County, ambako yeye ameenda tu kwenye ziara zake za kisiasa kuomba Wakenya wa kule waweze kufanya kazi na serikali na waungane wafanye kazi pamoja na George Natembeya. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hii video, na kuomba kwanza uweze kusubscribe tena hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu jionee mtazamaji wangu vile ambavyo Rigathi Gachagua ameweza kukejeliwa kule sehemu za Trans Nzoia County kule Western ambako ni kwenye ngome za Raila Amolo Odinga.
Kama sasa nyinyi watu ya Trans Nzoia mliona kabisa Rais William Ruto anaenda kushinda. Kura zenu mnachukua, zingine mnapatia ile mzee ya kusamia. Sasa hii hesabu gani mnafanya watu ya Trans Nzoia? What calculation do you do? Lazima mupige darubini. Sasa niulize nyinyi watu ya Trans Nzoia. Nimuulize swali. Nimuulize. Huyu Rais William Ruto alishinda ile mzee ya kitendawili akiwa na Uhuru Kenyatta, akiwa na machiefs, akiwa na polisi, akiwa na county commissioners, hata huyu Natembeya alikuwa pande hiyo akaanguka. Sasa William Ruto ndio rais. Hii mzee kuna pahali anaweza pitia 27. Sasa nyinyi, nobody, hakuna mtu yeyote anataka kwenda upinzani. Ya mauongo. Sasa mlijaribu wale mlienda pande hiyo, haikufaulu.
Na ndio nataka niseme, Bwana Natembeya, ulifanya mzuri, ulikuja kwa rais ukasema tufanye kazi pamoja. That is leadership. That is being pragmatic. Because resources yote iko kwa serikali. Yule mzee hakuna kitu anaweza pea watu ya Trans Nzoia. Hata yeye mwenyewe anakuja kwetu kutafuta kitu ya kukula. Sasa kama yeye mwenyewe anakuja kwetu, nyinyi mkienda kwake iko kitu mtapata? So I want to appeal to the people of Trans Nzoia. Going forward, mjipange nyuma ya hii viongozi wenu, mjipange nyuma ya William Ruto na muunganishe Western so that ikuje iungane with the rest of Kenya. Pale Mlima Kenya tumeunganisha. Hapo Western wetaunganisha. Rift Valley wanaunganisha. Then zote tuungane chini ya President William Ruto. Deputy Speaker, unaniambia ati nimwambie Natembeya akae karibu na mimi. Mimi hata sitahili kumwambia. For Natembeya is a natural step because Natembeya is government from the time he was employed to today. Huyu tulikuwa na yeye na uniform moja. Mimi nilikuwa mkubwa kwake, tulikuwa madio pamoja. Alafu akakuwa DC. Hii mtu hata ukikata damu yake ni serikali. Si ndio? Ndio alikuwa anahangaisha huyu Ng'eno. Because alikuwa mtu ya serikali, one of the most efficient administrators ambaye tumekuwa nayo katika Kenya hii. The blood of George Natembeya is government. Sasa wewe Bwana George Natembeya, wewe ni serikali tangu zamani. You have no business in opposition. Hiyo watu hata hamwezi elewana kwa sababu wewe si mtu ya maandamano, wewe si mtu ya kuweka sufuria kichwa, wewe si mtu ya kelele, wewe ni mtu ya serikali tangu zamani. Kweli ama uongo? Mnataka akae na serikali? And Bwana Natembeya, come, we work together. We have worked with you before. You are government, you understand government like the back of your hand. You know how useful it is to be in government. Please lead the people of Trans Nzoia into government so that they can get a lot of development, they can get services from the government. So George Natembeya requires no invitation to government. He is government by blood. Si ndio? Hata akisimama hapa anaongea kama serikali. Huyu hawezani na mambo ya upinzani. Hawezi, hawezi, he is not, his DNA is government. So yeye akuje na
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, hiyo ni hotuba ya Rigathi Gachagua siku ya leo kule Trans Nzoia County. Na cha kustajabisha ni kwamba Wakenya kutoka yale maeneo ya Trans Nzoia County wamesusia kabisa kuhudhuria ule mkutano wa Rigathi Gachagua kwa sababu wanajua hii serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ile ile, serikali ambayo imepandisha gharama ya maisha, serikali ambayo ina promise Wakenya na hatimaye haitekelezi zile promises. Na hivi majuzi tuliona ya kwamba kule Trans Nzoia ambako kunaongozwa na Gavana George Natembeya, watu waliweza kufurushwa kwa ardhi yao, majumba yakaweza kubomolewa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo Wakenya wamechoka kabisa, yaani wao hata hawataki mambo ya wanasiasa, hawataki mambo ya Gachagua, hawataki mambo ya Ruto mahali popote pale, kwa sababu wanajua hii ni serikali ya fake promises, serikali ambayo haijaweza kutimiza zile ahadi ambazo iliweza kuahidi Wakenya pale mwaka wa 2022 wakati walikuwa wanafanya campaigns. Na ndio maana yake siku ya leo unaona Rigathi Gachagua hakuna mtu alikuwa na shughuli na yeye, watu tu walikuwa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, wengine wanapiga tu makelele, yani hawakumpea amani. Na wale ambao walikuwa wamefika pale kwenye ule mkutano pengine tu ni wale wachache wa UDA, lakini kutoka kwa upande wa Azimio ama kwa watu wale wengi zaidi pale Trans Nzoia hawakuweza kufika kwenye ule mkutano. Na mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na matamshi ama pendekezo la Rigathi Gachagua akimuomba Gavana George Natembeya ajiondoe kwa upande wa Azimio ambao unaongozwa na Raila Amolo Odinga na haingiane na serikali ya Kenya Kwanza ama ajiunge na chama cha UDA. Yaani sasa Rigathi Gachagua anataka kuchukua wale magavana ama viongozi wa Azimio wajiunge na chama cha UDA. Na mtazamaji, nakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi na mengi zaidi ya kukufahamisha muda usiokuwa mrefu.